Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jeshi la Urusi limekomboa makazi ya Vozdvyzhenka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kutokana na vitendo vya uvamizi vilivyofanywa na kitengo cha kituo cha vita, makazi ya Vozdvyzhenka katika Jamhuri ya Watu Donetsk yalikombolewa. Ripoti hiyo inasema vikosi vya mapigano ya mashariki ya Urusi viliendelea kusonga mbele katika ulinzi wa jeshi la Ukraine katika saa 24 zilizopita baada ya kuharibu hadi askari 135 wa Ukraine kwa kuwajeruhi. Jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 110 kwenye eneo la uwajibikaji la makundi ya kivita ya Urusi kaskazini na Dnipro katika saa 24 zilizopita. Zaidi ya hayo, jeshi la Kiukraine limepoteza gari la kivita, ndege zisizo na rubani. Hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba hasara za Ukraine kwenye mkoa wa Kursk nchini Urusi kwenye muda wa saa 24 zilizopita zimefikia zaidi ya wanajeshi 210, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kumbuka Kiev imepoteza hadi wanajeshi 52,870, vifaru 304, magari 232, ndege zisizo na rubani 1572 na silaha nyingine. Hiyo ni katika eneo la Kursk tangu vita hivi vianze tarehe 6 Agosti mwaka 2024. Wanasema kwa siku nzima wanajeshi wa Ukraine walipoteza zaidi ya wanajeshi 210, ndege zisizo na rubani, magari matano ya kivita pamoja na silaha za kivita na mifumo mingine ya roketi. Wizara hiyo iliripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mabaki ya raia 7 yamepatikana katika vyumba viwili vya chini ya ardhi kwenye kijiji cha Ruskoe Porochnoe katika mkoa wa Kursk ambacho kilikombolewa na jeshi la Urusi, vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi vinasema. Na haijabainika waliuliwa na jeshi la Ukraine au na jeshi la Urusi. Vile vile wanajeshi wa ndege ya Su-34 ya kikosi cha wanaanga wa Urusi wameweza kuwashambulia askari na nyenzo za kijeshi za Ukraine katika eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Lakini hawajaripoti hasara kiasi gani zilizoweza kupatikana kupitia mashambulizi hayo yaliyofanywa na jeshi la Urusi. Vile vile mbunge wa upinzani nchini Ukraine amemtaka Volodymyr Zelensky kuachia ngazi kwa sababu yeye ndiye kikwazo pekee katika njia ya utatuzi wa mzozo huo. Ni wazi Zelensky atalazimika kwenda, Alexander Dubinsky anaandika kwenye eneo lake la Telegram. Kama nilivyosema, anakuwa kikwazo pekee au makubaliano kati ya mataifa makubwa. Kulingana na mbunge huyo, majaribio ya Zelensky kutafuta uungwaji mkono kutoka nchi za AU ni kosa kubwa kwa sababu kila moja ya nchi hizi ina maslahi tofauti kabisa. Anasema sauti nyingi zinasikika kwenye meza mazungumzo, ndivyo nafasi zinavyopungua za kutetea maslahi ya Ukraine. Iwapo Zelensky ataendelea kuendeleza hali kwa mbaya zaidi, Ukraine itakuwa katika hatari ya kupoteza uraia wake, mbunge huyo alionya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ilichukua mwezi mmoja kwa vikosi vya Urusi kukomboa mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema baada ya safari ya mji huo. Kulingana na Pushilin, vikosi vya Urusi vilijiepusha kuvamia jiji hilo kwani linaweza kukumbwa na hasara kubwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Januari 6 kwamba vikosi vya Urusi vilikomboa mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Ukraine vilitumia eneo hili kushambulia vitongoji vya magharibi vya Donetsk. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie matumaini ya kuweza kumaliza vita baina ya Urusi dhidi ya Ukraine yanakaribia, na hii ni mara baada ya kubaki siku chache au masaa machache kuelekea zoezi la kuapishwa kwa rais wa Marekani Donald Trump, mzee wa kauli mbiu ya kujenga Marekani. Kumbuka, Ukraine anamtizama Trump kama moja ya watu ambao wanaweza wakaendeleza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kusapotiwa na Joe Biden, lakini Marekani inamtizama Urusi kama mmoja wa watu ambaye akiweka naye mambo sawa kupitia kwa Trump anaweza akasaidia kumaliza vita hivi, licha ya kwamba umaliziaji wake wa vita unaweza ukaibua lawama au unaweza ukaishusha hadhi taifa la Marekani ambalo lengo lake kubwa ni kuendelea kuitawala dunia. Yepi yataweza kujiri zaidi? Tuendelee kutizama mara baada ya uapisho wa rais huyo wa Marekani Donald Trump. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.